Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ameweza kutukutanisha ndani ya Ijumaa adhimu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuko tena katika mwendelezo wa lile la darasa letu la weledi wa ndoa, na alhamdulillah tulianza kwa topiki ambayo isemayo mamlaka ya mume, tukaeleza kipengele cha kwanza. Leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaeleza tena mamlaka ya mume kwa sampuli kama ambavyo utakuja kuisikiliza uzuri kwa utaratibu ambao unaendana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mume, tambua mamlaka yako kama mume. Ukiyatambua mamlaka yako, ipo tija na faida itapatikana kubwa sana. Kwanza itapatikana thamani juu yako na heshima itakuwepo kwa wale ambao unaowaongoza, kwa wale ambao unaowamiliki. Tambua mamlaka yako kama mume ili ufanikiwe. Na alhamdulillah, ndani ya kipindi chetu hichi kisemaye ni title isemaye weledi wa ndoa, tunayafungua haya ili jamii ipate kukaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Tunahitajia jamii yetu ikae katika mfumo uliokuwa mzuri, na si kuwa na matatizo, na si kuwa na mashaka, si kuumia, si kuteseka au si kutesana. La hasha wakalla. Ndio maana tunaeleza fursa hizi kwa upana na weledi mzuri kabisa, kila mmoja atambue na kila mmoja akae katika sehemu yake iliyokuwa nzuri. Ewe mume, tambua mamlaka yako kama mume. Mamlaka yako yanayohitajika ya ufungamane na tabia zako. Mume, una tabia nzuri. Miongoni mwa kitu ambacho cha mamlaka ya mume ni tabia yake. Onyesha tabia nzuri kwa familia yako, onyesha tabia nzuri kwa mkeo, ndiyo thamani yako, ndiyo heshima yako itapatikana. Lakini pia kuwa mbora kwa watu wako, kuwa mbora kwa watu wako. Asionekane mbora mtu mwingine, mbora uwe wewe, mkeo akuone wewe ndiyo bora. Asimuone mbora mtu mwingine mkeo, akuone wewe mume. Kama utayatambua uzuri mamlaka yako mume na ukayasimamia uzuri, ni lazima mkeo atakuona bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi aliyopokea Abu Huraira. Abu Huraira anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje Mtume? Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, lakini wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. Hadithi hii ipo katika Sunanu Tirmidhi, ni hadithun hasanun. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina, mkamilifu katika wa akmalul mu'minina, mkamilifu wa waumini, mkamilifu wa waumini. Ni nani huyo mkamilifu wa waumini? Mtume anasema tena mkamilifu wa waumini imanan, amekamilika imani, imani yake imekamilika, imekamilika imani yake. Lakini pia mtu huyo ahsanuhum khuluqa, ni mzuri sana wa tabia. Ahsanuhum khuluqa, ni mzuri sana wa tabia. Mamlaka ya mume kama mume ni kuwa na tabia nzuri, lakini pia awe na imani. Mkamilifu katika waumini maana yake awe na imanan, awe na imani. Ukiwa na imani kama mume, imani iliyokuwa imethibitika kikweli kweli, unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ndugu yangu, faida kubwa utaipata na mamlaka yako utayapata kama mume. Lakini lingine Mtume anasema ahsanuhum khuluqa, ni mbora wa tabia, mbora wa tabia. Na ikiwa kama mume mamlaka yako uyapate, Mtume anatuelekeza ukamilifu wa muumini tena katika imana. Imani kivipi? Ndugu yangu, ewe mume, unahitaji mamlaka yako kama mume. Swali, je, unaswali swala tano? Lakini je, inapofika Ramadhani unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lakini je, unatoa zaka au unatoa sadaka? Lakini pia je, Mwenyezi Mungu amekuruzuku ushakwenda kuhiji Maka? Haya ndiyo maswali ambayo inatakiwa mume ujiulize. Kama unataka kupata mamlaka ya mume kama mume, basi jiulize katika nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anajua katika kile kilichokuwa ndani ya nafsi yake. Je, unamlazimisha mkeo aswali? Wewe unaswali swala tano? Ukiwa kama uswali kama mume, ndugu yangu, hauwezi kupata mamlaka yako katika nyumba yako. Ukisali sala tano, basi hata huyu ambaye unayemuongoza naye pia atatekeleza, kwa sababu wewe umekamilika katika waumini. Tena umekamilika nini? Imani iliyokuwa nzuri. Lakini je, ahsanuhum khuluqa, una tabia nzuri? Isije ikawa wewe mume tabia yako ukifika nyumbani ndiyo kumtukana mkeo, kumfedhesha mkeo, kumdhalilisha mkeo na kumsema hata kwa wenzio, mke wangu bwana kadha, mke wangu hivi. We huwezi kupata mamlaka ya mume kwa staili hiyo, kwa sababu wewe ndio unakuwa nambari moja kushusha mamlaka ya mke. Inakuwaje naye mke akaweka mamlaka yako? Ifunze na ikague tabia yako. Ikiwa kama kwa mkeo wewe ndio mdomo wako nambari moja kumtusi mke huyu, kumfedhesha, kumdhalilisha, jua kabisa unashusha mamlaka ya mume. Mume anashuka mamlaka kwa kuwa na tabia mbaya. Lakini pia Mtume anasema wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na yule mbora mbora tena mbora kikweli kweli ni mbora kwa wake, manake kwa mkeo. Kuwa mbora kwa mkeo, mkeo akuone mbora kikweli kweli. Kama kuna thamani, mpe thamani mkeo, mpe na yeye mamlaka yake kama mke yapo, tutaeleza, ili na wewe akupe mamlaka yako kama mume. Ubora wako, heshima yako, thamani yako ionyeshe kwa mkeo, ili mke atatambua mamlaka yako wewe mume. Lakini kama huonyeshi ubora kwa mkeo, hawezi kutambua mamlaka yako kama mume. Somo hili la weledi wa ndoa, lengo letu litufunze na litutoe katika dhulumat, katika viza ambavyo vimetufunga, tuingie katika nur, tufungukiwe katika nur, kwa sababu ndoa ni sehemu ya nur. Na ukitambua kwamba ndoa ni sehemu ya nuru, ikumbuke siku ile ambayo mtu anaoa, watu wanapendeza, muonekano mzuri, wana bashasha nzuri, muonekano wake mashaallah, alhamdulillah, watu wamependeza kwa staili mbalimbali, mavazi, mwenye kuvaa kanzu alhamdulillah, mwenye kutia kilemba, mwenye kuvaa suti, mwenye nini, mwenye nini, alhamdulillah. Yote hayo watu kupendeza, waonekane uzuri katika siku ya ndoa. Lakini je, baada ya hapo inakuwaje? Ndio maana tunasema weledi wa ndoa ndani ya kipengele kisemacho mamlaka ya mume. Natumaini umeyapata uzuri. Sasa tuje katika mfumo wa vile ambavyo tunaishi. Mtume tena anatuelekeza kuhusiana na kutambua mamlaka kama mume. Mume, tambua majukumu yako na kaa katika position yako. Ukikaa katika position, ndugu yangu, utafaidika. Kama vile ambavyo unavyomuona striker anapokaa kwenye engo yake nzuri, basi ikipigwa hata mpira wa kona au ikipigwa pasi ya penetration anafunga kwa urahisi sana. Na wewe mume, tambua nafasi yako.
Ili ufunge kirahisi. Ukishindwa kutambua kila siku mara utagongesha mwamba, mara utapaisha, mara utatoa nje. Na ukitoa nje maana yake utaonekana steka wewe haufai na watu watakuvunjia mkataba. Kwa maana yake mume wewe utashuka mamlaka yako kama mume na utapata fedheha na mtihani ule mkubwa. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutueleza tena katika hadithi nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wan Ibn Umar, imetoka hadithi kutoka kwa mtoto wa Sayyidina Umar, anasema aje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wal amiru ra'in warrajul ra'in ala ahli baiti. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kullukum ra'in, sote sisi ni wachunga. Ukiwa mume, ili upate mamlaka yako vizuri kama mume, tambua kwamba wewe ni mchunga, wewe unawachunga watu. Lakini pia Mtume anasema wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na sote sisi tutakuwa mas'ul, tutaulizwa kuhusiana na vile ambavyo tulivyovichunga. Utaulizwa kama mume siku ya Kiyama, ulichouchunga kwa mkeo. Je, leo hii ulimchunga katika mfumo wa kwenda uzuri au mkeo alikwenda katika mfumo mbaya? Kullukum ra'in, sote ni wachunga. Mume ni mchunga, lakini pia hata mke naye pia ni mchunga. Tunamueleza leo mume atambue mamlaka yake. Kwa hiyo Mtume anasema wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na sote sisi tutaulizwa. Ewe mume utaulizwa. Kama wewe mume huswali swala tano na mkeo waswali swala tano, jueni kabisa mtaulizwa, na atakayeulizwa ni mume. Na tumetoka kusema nyuma katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametuambia akmalul mu'minina iman, aliyo mkamilifu wa waumini, tena ukamilifu wa iman ni yule ambaye anayeswali swala tano, anatekeleza nguzo za Kiislamu, anasimamia uzuri. Sasa leo hii ndugu yangu, kama wewe mume unaswali, mkeo aswali, jua kabisa na watoto hawaswali, lakini wewe ndio utakayekuja kuulizwa. Haya ndiyo mamlaka ya mume. Haya ndiyo mamlaka ya mume, kwa sababu yeye ndiyo masul, atakuja kuulizwa kuhusiana na kile ambacho walichokichunga. Miongoni mwao ni mkewe, ni watoto wake na wale ambao yeye anaowamiliki. Lakini Mtume akasema wal amiru ra'in, na kiongozi pia naye pia ni mchunga. Mume naye pia anaingia nafasi ya kuwa kiongozi. Mume anaingia nafasi ya kuwa yeye ndiyo kiongozi, kwa maana mume ndio amir, anawaongoza katika jahazi, anawaongoza katika ndege, anawaongoza katika meli, anawaongoza katika treni. Mume huyu yeye ndiyo kiongozi, anawaongoza hawa ambao wapo katika familia yake. Lakini Mtume anasema warajul ra'in ala ahli baiti, na mume naye pia atambue ni mchunga tena juu ya watu wake, kwa maana watu wa nyumbani kwako inatakiwa uwachunge katika mfumo uliokuwa mzuri. Hadithi ni muttafaqun alayh, hadithi wameafikiana Sahih Bukhari lakini pia Sahih Muslim. Ndugu yangu, ewe mume, nataka nikwambie uzuri kabisa utambue utakuja kuulizwa na nini. Na hapa hebu itumia akili yako uzuri kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Linapotokea jambo, ima ndani umeme hakuna, maji yamekatika, au king'amuzi kimekwisha, au watu wanataka kusafiri, au watu hawajakula, au nini au nini mengi, anayeulizwa ni nani? Lazima atakayeulizwa ni mume, kwa sababu mume yeye ndiyo mamlaka yake kumlisha mkewe, kumvesha mkewe, kumnawirisha na kuwahudumia watoto wake vizuri, ndiyo kazi ya mume. Haya ndiyo mamlaka ya mume. Ukishindwa kumlisha mkeo akaja kulishwa na mtu mwingine, jua ndugu yangu, unapunguza mamlaka yako mume, kwa sababu yule ambaye atakayekuja kumlisha ndio ambaye atachukua nafasi ya kwako wewe. Na leo tunayasema haya kwa sababu yanatokea katika jamii zetu, ndio maana tumeeleza huu ni weledi wa ndoa.
Wanamume au mume kushuka mamlaka yake, inawezekana yeye mwenyewe ndiyo sababu, kwa sababu ulimpa mtu nafasi akaingia, au ulimpa nafasi mkeo. Mkeo ana nafasi yake, naye pia ana mamlaka yake, tutakuja kueleza. Lakini suala la kulisha familia, suala la kuisimamia familia ni majukumu ya mume, ni mamlaka ya mume. Haiwezekani leo hii katika majumba mke ndio anakuwa yeye ndio mwenye mamlaka ya juu kuwasimamia watoto, kuwalipia watoto ada, sijui mambo kadha wa kadha, na mume yupo. Inawezekana pia sawa, labda mmekubaliana kwamba mke ana kipato kumzidi mume, hilo halina shida, hayo ni masala mengine. Lakini mume huyu yeye ndio ana kipato, anashindwa kuyasimamia majukumu yake. Mume wewe, ndugu yangu, una dhima tena hapa duniani, lakini pia mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu leo hii wanaishi katika maisha kwa sababu tu wanaishi wameoana, lakini ukiangalia mfumo wa ndani, mume hana mamlaka kama mume na wala mke hana mamlaka kama mke. Tunaeleza weledi wa ndoa, tuzifungue ndoa zetu. Usiwe ukawa unakaa na kitu ukijui. Ndugu yangu, funguka. Unapolijua leo hii somo kama hili limekujilia kutoka katika nasi ya Qur'ani, lakini pia kutoka katika nasi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu, jifunze na chukua, na kama umekwama kifikra, watafute wajuzi wa kufungue katika fikra. Ikiwa ulijui, waulize wenye kujua. Ndio maana tumesema weledi wa ndoa, tunafunguana, tunaelimishana katika masala ya ndoa, kwa sababu ndoa zetu leo hii zimekuwa ni mtihani, na tukitambua na kujua kwamba ndoa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa ni utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kama ni utaratibu wa Mtume, alafu utaratibu wa Mtume hauendi vizuri kwa yule ambaye ni mtu wa Mtume, inakuwaje? Manake unamdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi hatukubali Mtume adhaliliki. Ndio maana tunaeleza haya ili tupate kufunguana. Ile tatizo la kwenda serikali ya mtaa, ile tatizo la kwenda mahakamani yasifikie huko. Tusiende serikali ya mtaa, tusiende kwa balozi, tusiende mahakamani. Sisi wenyewe tunatakiwa tutambue mamlaka zetu ni zipi. Mume atambue mamlaka yake ni yapi, na mke atambue mamlaka yake ni katika sampuli gani, ili tuache kwenda huko, turudi huko huko katika Qur'ani, turudi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kufungukiwa, ili tupate kujua. Mume, usiyakimbie majukumu yako. Suala la chumvi ni wewe, suala la maji yakihitajika ni wewe, suala la nini ni wewe, kodi ya nyumba ni wewe, mapambano ya kupambana huku na kule ni wewe, ndiyo majukumu yako. Na acha kile kilichokuwa stahiki yako. Ukipata 5,000 acha, umepata 10,000 ndio hiyo iache, lakini mengine yanapotokea wewe uyasimamie na uyaelekeze kwamba mke wangu, utaratibu uko 1 2 3, ndiyo mamlaka ya mume. Lakini isije ikawa mume umeshusha thamani yako, alafu ndio jazba zinakujia, mume nataka hivi. Utaulizwa, je, mke anaweza kuuliza, mume wangu toka asubuhi mpaka jioni, hivi pesa ya kula umetoa wewe? Majibu ukawa huna, ukawa umenyamaza kimya. Lakini je, hichi kingamuzi umelipa wewe? Huu umeme umelipa wewe? Ili hali pesa unayo ya kuweza kulipa, lakini inawezekana pesa yako unaitumia katika mazingira mengine. Watu wako wa nyumbani kwako, mkeo na familia yako hawafaidiki na wewe. Ndugu yangu, utaulizwa. Warajul ra'in, na mwanamume ni mtunga, atakuja kuulizwa ala ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumba yake, watu wa nyumbani kwake. Ndugu yangu, utaulizwa wewe mume, ili upate mamlaka yako kama mume, yasimamie majukumu yako. Alhamdulillah, nataraji kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tumetambua mamlaka yetu kama wanamume. Kama tumeyatambua, Lengo na makusudio tuyafanyie kazi. Ndio maana tunasema weledi wa ndoa. Ukipata uzuri weledi wa ndoa, kaufanyie kazi ili faida kubwa ipatikane. Lakini pia tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila yaliyokuwa ya kheri, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na kila yaliyokuwa ya shari, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani katika ndoa zetu. Lakini pia Mwenyezi Mungu ampe kila mmoja nafasi yake katika mume na mke katika ndoa zao, ili maisha yaweze kuishi kwa mwanana, ili ile furaha, mawadda, mapenzi mazuri, furaha nzuri ionekane. Kwa kuwa mume umetambua mamlaka yako, basi yasimamie mamlaka yako kama mume, ili uweze kupata heshima yako, uweze kupata thamani yako, na uweze kupata ule utu wako. Ukikosa kuyasimamia haya tuliyoyasema, ndio inakuwa sababu ya leo hii mume kushuka mamlaka yake, kushuka thamani yake, hana heshima yoyote, anaonekana mume tu, bora ya mume tu, lakini sio mume kikweli kweli. Na mpaka inafikia wakati mke anasema mimi mjane bwana. Mjane vipi? Na ana mume huyo, lakini anasema yeye ni mjane. Lakini pia mke wakati nafikia wakati mwingine anakuwa omba omba tu, yani haeleweki. Mpaka wanaume wengine mnasababisha wake zenu wanafanya zina kwa sababu ya nyie hamsimamii mamlaka yenu. Tusimamie mamlaka yetu ili dhamana hiyo itutoke. Dhamana ya kuonekana kwamba mke hana thamani, hana heshima iondoke, irudishe mume thamani ya mkeo. Mamlaka yako yasimamie uzuri. Cheza katika nafasi yako ili uweze kufunga katika mfumo uliokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki, na Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu ya Tanzania. Wama alaina illa albalaghul mubin, wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.